Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni maonyesho ya Nane Nane Nyakabindi mkoani Simiyu, ikiwa ni siku ya sita ya maonyesho ambayo kilele chake ni Agosti 8 mwaka huu. Mkuu wa wilaya ya Bunda Vincent Anei anapata fursa ya kutembelea banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, na hapa anatoa rai kwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA juu ya kuhifadhi maziwa, mito pamoja na bahari.
Tuna kazi kubwa na mna dhamana kubwa sana, na tusipokuwa makini, uhifadhi huu wa nchi kavu utakuwa unafanana na uhifadhi kwenye maziwa. Maziwa yetu saizi yamebaki kama birika la chai, kama swimming pool, kwa sababu saizi samaki ni wa shida. Kwa nini? Kwa sababu tulitumia sana uvuvi haramu kwa kutumia mabomu, nyavu haramu. Saizi maziwa yetu yamekosa nini? Yamekosa samaki. Kwa nini? Kwa sababu hatuko serious kwenye dhana ya uhifadhi kwenye maziwa yetu. Kwa hiyo natamani siku moja kuwe na jeshi usu kama hili la TAWA, hili la uhifadhi kwenye kusimamia maziwa na bahari kuu, ili angalau kuwe na uendelevu wa hizo rasilimali. Baada ya miaka 20 ijayo, kuna baadhi ya samaki hutawaona kabisa.
Kamishina msaidizi wa uhifadhi kanda ya Ziwa Saidi Kabanda anaeleza namna mamlaka hiyo inavyopambana na wanyama waharibifu.
Lakini pia tutafunga visukuma mawimbi kwenye wanyama kama simba ambao nao huwa huleta athari kubwa kwa wananchi kama vile kuua mifugo yao, lakini nao watafungwa kola kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajulikana nyendo zao. Ni rai yetu kwa wananchi kwamba kupitia banda hili basi wapate elimu sahihi ya namna ya kujikinga na wanyama wakali na waharibifu, wasifukuze tembo kama wanavyofukuza wanyama wengine wa kufugwa, kwa sababu hii ni hatarishi.
Sasa hivi inaonekana kama changamoto ya wanyama waharibifu imeendelea kuongezeka, lakini kimsingi si kwamba imeendelea kuongezeka, ni kwa sababu moja kubwa, jamii nyingi sasa hivi kutokana na ongezeko la watu, watu wamekwenda pembezoni kabisa kwenye maeneo ambako tembo walikuwa wanatumia hapo awali. Tembo ni mnyama ambaye huwaga anakumbuka wapi ametoka na ana uwezo wa kuweka memory, kuweka kumbukumbu kwa muda mrefu. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa anatoka kwenda kwenye maeneo, anakuta wanadamu wamekaa, na mara nyingi anakuta kuna vitu vipya ambavyo vimelimwa. Kwa hiyo anapokula anaanza kutengeneza, kujizoeza tabia ambayo yeye hakuwa nayo, na badala yake anaanza kuwa na tabia sasa kujua kwamba kila msimu fulani kuna vitu fulani vinakuwa viko kwenye maeneo fulani.
Kupitia maonyesho hayo, shirika la hifadhi za taifa TANAPA likaeleza uwepo wa utalii mpya wa sokwe mtu katika hifadhi zake kanda ya magharibi.
Hifadhi hizi za upande wa magharibi mwa nchi yetu zina vivutio vya kipekee kabisa. Mojawapo ya kivutio cha kipekee na muhimu kabisa katika kanda hii ni uwepo wa sokwe mtu katika hifadhi hizi tatu za milima ya Mahale, Gombe pamoja na kisiwa cha Rubondo. Utalii huu unavuta wageni wengi sana katika kanda yetu. Ili uweze kufanya utalii wa sokwe, kwanza ni lazima kufanya booking, kwa sababu sokwe hawa wanaishi katika familia, katika makundi ambayo yanahitaji kuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuwaona. Na kufanya booking ni muhimu ili kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi ya hawa wanyama muda mwingine waweze kuishi katika mazingira yao ya asili. Kwa hiyo kwa kufanya booking katika maeneo haya ni kwamba watalii wanaoenda kwa utalii mahususi wa kuona sokwe ni kwamba watu ambao watawatembeza na kwenda kuwaonyesha sokwe wanaandaliwa, lakini pia ni kufanya trekking, kuwafuatilia pia sokwe ili kujua wako wapi, ili wageni wanaokwenda kuona sokwe waweze kupata nafasi hiyo ya kuona.
Kwenye maonyesho haya, pamoja na kuonyesha shughuli za uhifadhi, lakini pia ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuonyesha vivutio vinavyopatikana kwenye hifadhi zetu, na miongoni mwa utalii unaopatikana kwenye ukanda huu ambao maeneo mengine ya hifadhi au kwenye kanda nyingine huwezi kuupata ni utalii wa sokwe mtu. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wananchi katika maonyesho haya ili muweze kuelewa majukumu ya hifadhi, lakini pia muweze kutembelea hifadhi zetu hizi.
Tunahamasisha wananchi namna bora na namna sahihi ya nishati kwa kutumia nishati mbadala. Kwa mfano, tuache kutumia kuni Au hata kama tutatumia kuni, tutumie majiko rafiki ambayo yatafanya tusitumie kuni nyingi pamoja na mkaa mwingi. Na pia tunahamasisha wananchi kutumia nishati mbadala ikiwemo nishati ya gesi. Tupunguze kutumia mkaa na kuni, tutumie gesi pamoja na umeme.